Leo Februari 11 mwaka 2021 ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha wa timu ya Taifa Stars Etienne Ndayiragije. Pande zote mbili zimefikia makubaliano hayo baada ya kikao cha pamoja. TFF inamshukuru Ndayiragije kwa kazi yake wakati wote akiifundisha Taifa Stars na kumtakia mafanikio mema huko aendako. TFF itamtangaza mbadala wake baada ya kukamilika kwa utaratibu wa kumpata. Taarifa hii imetolewa na ofisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo leo Februari 11 mwaka 2021. Tangu alipokabidhiwa mikoba ya kuwa kocha mkuu wa Taifa Stars, Etienne Ndayiragije amefanikiwa kuivusha Taifa Stars kwenda hatua ya makundi kufuzu kombe la dunia nchini Qatar. Pia amefanikiwa kuingiza Stars kwenye michuano ya Chani kwa mara ya pili katika hatua ya makundi ambapo mchezo wao wa mwisho walitoa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Guinea. Ndayiragije anaiacha Stars ikiwa katika hatua ya makundi kwa ajili ya kufuzu michuano ya AFCON akiwa amefungwa michezo miwili, sare moja na ameshinda mchezo mmoja. Mbali na Taifa Stars hapa Tanzania, kocha Etienne Ndayiragije amewahi kuwa kocha mkuu wa Mbao FC na Azam FC. Endelea kukaa karibu na Global TV Online ili tuweze kukujulisha kila ambacho kinaendelea na ni nani haswa atakuja kuchukua mikoba ya kocha Etienne Ndayiragije.